إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Ndugu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia imani ya kweli imefungamana na imani ya ghaibu, na hapa ndiyo wanapotofautiana wanadamu katika suala zima la kukimbilia mambo ya khairi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura tuliyosoma hii, sura al-Baqara, aya za mwanzo kabisa, Allah baada ya kusema alif lam mim atuambia dhalika alkitabu la raiba fihi. Tunapaswa kuamini kuwa hichi ni kitabu hakina chembe ya shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin ni uongofu kwa watu waliokuwa wacha Mungu. Allah atujalie katika hao. Wacha Mungu si watu wanaotoka mbinguni, bali ni watu hapa hapa duniani, ila wamesifika na sifa maalum tu, na ni sifa ambazo kila mmoja wetu anaweza akazipata. Sifa ya mwanzo, alladhina yu'minuna bilghaib, wanaamini mambo ya ghaibu. Wakiambiwa jambo fulani lina kheri na unapata ujira mkubwa sana, wanakimbilia. Kiwango chako wewe cha kukimbilia lile jambo la kheri ndio kiwango cha imani yako. Wallahi, kuna watu ambao anasikitika mtu kuwa zimepita siku hakusoma Qur'ani kwa kiwango fulani, ananungunika katika nafsi yake kwa sababu anajua muda ndio umempita. Kuna vitu vingine unaweza ukavidiriki lakini kuna vitu huwezi kuvidiriki. Sala mfano, funga ikikupita kidogo unaweza ukaidiriki, kwa sababu kuna qada ya funga na kuna qada ya sala. Na ndio maana hata zikitokea dharura za kisheria, mtu amekwazika kwa hili au lile, amesahau na mengineyo, basi anaweza akadiriki, lakini kuna vitu huwezi kudiriki. Muda ukikupita umekupita. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, siku zinakatika hizi. Mchango wetu toka jana wa jana tuliopata ni 153,000, mbali ile 60,000 tulioitangaza. Vile vile kuna mtu ametuma kwangu mimi pesa kwenye simu yangu 100,000. Allah awabariki wote, ajalie kila la kheri. Kwa hiyo mchango wetu kwa jana ni 153,000 na 100,000, 253,000, na ile 60,000 imekuwa 300,000 na ngapi? Na 13,000 kama sikosei. Kwa hiyo inshallah tujihimu, wallahi tujihimu. Hizi ndio njia za kheri tunazojitumia sisi thawabu zetu, na kama tulivyosema kuwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayanguki, la yashba'u mu'minun min khairin hatta yakuna muntahahu aljanna. Mu'min hashibi khairi, yani hafiki pahali akachoshwa, ah, hii michango tena inatuchosha kweli kweli. Kwa kweli ukifikia stage hiyo, hii ni ishara ya kuwa mwenyewe hujafahamu yale maamrisho ya dini, na hujafahamu kuwa wewe ni binadamu unapita, na hujafahamu kuwa wewe unaweza ukaondoka wakati wote hapa duniani, na hujafahamu kuwa wewe ile mali uliyokuwa nayo ni riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, na anakuambia waanfiqu mimma razaqnakum. Sasa hii sifa ya mwanzo haikutosha, alladhina yu'minuna bilghaib. Ya pili, wayuqimuna sala, wanasimamisha swala. Ya tatu, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Maana yake kutoa ni jambo muhimu sana, na miongoni mwa vile ambavyo tumeruzuku tumewapa, basi wao wanatoa. Hizi ni sifa tatu amezifungamanisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya moja, alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Huwezi ukazibagua.
Kwa maana ya kuwa hata kama utakuwa mnyonge kiasi gani, basi wewe toa hicho hicho cha unyonge ulichokuwa nacho. Mtu kama umepata wewe kiasi fulani, basi toa hata shilingi 50, wewe usione ndogo ukaidharau. Walidharau masahaba au baadhi ya waliojiita masahaba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kudharau wenzao waliotoa kwa zetende, Allah subhanahu wa ta'ala akaghadhibika, akawanyima kabisa hata msamaha. Basi subhanallah, sio mchezo. Akasema kwenye surati Tauba, alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum, wale watu wabaya ambao waliokuwa wamekaa wanawasengenya wale wanaotoa mali zao katika mambo ya kheri, na kwa sababu tu wametoa kidogo, lakini la yajiduna illa juhdahum, hicho kidogo ndio jitihada chao, hawana chengine, lakini wanawadharau. Inna Allaha ghaniyun an hadha, Mwenyezi Mungu mkwasi bwana, hana shida ya vijitiko kwa za tende tunazotoa sadaka, sadaka shilingi 100 sadaka Sheikh. Sasa ukikaa ukasengenya huku pembeni, asije kukukuta kama alokukuta, kwa maana ya kuhatakiwi tudharau. La tahqiranna min alma'rufi shay'a, maneno ya Mtume swalla sallam, usidharau katika wema hata kitu kidogo kiasi gani kina thamani hicho. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah hatizami sura zenu, shepu zenu, Allah anatizama nyoyo zenu, ikhlas yako ya kutoa ile mali. Kwa hiyo Allah akasema kuwa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alafu yakaendelea mengine katika sifa zao ambazo ukizitizama ni katika machambuzi ya ziada. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun, wanaamini ulioshushiwa wewe na aliyoshushwa kabla hapo, na wanaamini mambo ya akhira. Wakiambiwa hii, man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana, nani atatoa amkopeshe Allah subhanahu wa ta'ala, fayudhaifahu lahu adhafan kathira, Allah atamlipa adhaf kathira, yani maradufu kwa maradufu kwa maradufu, tena kwa kiwango kikubwa sana. Allah inshallah tutakabalia amali zetu. Wale wote ambao waliotoa Allah abarikie walichokitoa, atubarikie inshallah tulichokibakisha, atuhifadhie mali zetu, atuhifadhie watoto wetu na vizazi vyetu, atuhifadhie na wazazi wetu na waliotungulia mbele ya haki, Allah atujumuishe nao na sisi atupe husnul khatima wa shahada inda al-maut wal afwa inda al-hisab wa amana min al-adhab wa nasiba min al-janna wan najata min an-nar. Allahumma ij'al jama'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyan ولا مظلوما ولا محروما يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.